Naibu wa Rais William Ruto hii leo amewataka viongozi kuungana mkono katika kujadiliana kuhusu BBI ili kuhakikisha kuwa kila Mkenya ametoa maoni yao na kusikizwa.
Tuwache fujo mingi na kiburi mingi na vishindo. Tukubaliane ya kwamba katiba ni yetu sisi wote. Rais alisema kule Bomas, tutafute consensus, tutafute uwiano.
Nataka kuomba kina Orengo na wale wengine, wacheni haraka nani? Haraka mnakimbia wapi? Hii Kenya hakuna mtu wa Kenya A na Kenya B.
Akizungumza katika hafla ya mazishi ya babake seneta mteule Barry Seneta, Ruto amewataka viongozi kuweka mapendeleo kando ili kuungana na Wakenya.
It is possible for us if we eliminate selfish interests. It is possible for us to arrive at a consensus so that we can drive this process, unify the country, avoid unnecessary division. Even when we go to a referendum, let us have a non-contested referendum.
Ni usemi umeokumbatiwa na wandani wake wanaosema kuwa watapinga kura hiyo ya maoni iwapo Wakenya wote hawatashirikishwa.
Hii kusema reggae must happen, sijui nini. Unajua mimi nilikuwa na kwa yes na naibu wa rais alikuwa no kwa 2010. Mimi na Tinga nilikuwa na yeye yes. Nilikuwa mtu yake ya mkono. So tulikuwa naenda mkutano, unasikia anasema katiba ni sasa na katiba sasa hivi. So siku nyingine nikamwambia, na hii vitu William Ruto anasema si tusikize tuone kama tunaweza ongeza kidogo ndio tupitishe hata kama tunachelewa 3 months. Akasema hapana, katiba ni sasa sasa hivi. Lakini yote tulikuwa tunaenda tunapanga, tunasema akishakuwa president na hii katiba ya sasa sasa hivi, asa atakuwa na naibu rais yake na sisi tutakuwa katika uongozi. Kumbe yeye akalazimisha, sasa amebaki huko nje. Ile kiti ilitengenezwa na hiyo katiba, deputy president akakuja kukalia na yeye mwenyewe hata sio sub chief.
Hata hivyo, viongozi wa mrengo wa Kieleweke wanaunga mkono Rais Uhuru Kenyatta ametaja kuwa hawatashiriki majadiliano ya marekebisho ya ripoti hiyo.
Expect that the Deputy President and his team should be happy to support the proposals contained in this task force report. It would be desirable that we have a non-contested document. It would be desirable if we can all arrive at a consensus document so that it is less costly and so that it is less antagonizing and less polarizing.
Introductory remarks. Bwana Nyegenye, as you come, please.
Yanajiri hayo huku maseneta wanasema kuwa wameendelea kuisoma ripoti BBI kubaini iwapo mapendekezo yaliyotolewa kwa jopo linaloandikwa ripoti hiyo yalijumuishwa.
Justice and Legal Affairs Committee has already come out with a matrix to look at what they presented to BBI and to the team and what has come out. And I'm sure that we should be able to build consensus, because it will be important, just like even the president said, that we move forward, even if we are to go for a referendum, to move forward with consensus.
Naye kinara wa ODM Raila Odinga anasisitiza kuvunjwa kwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ili kubuniwa tume nyingine. Raila amekosoa IEBC kwa kutokuwa na msimamo wake kuwa zoezi la kura ya maamuzi litagharimu shilingi bilioni 14. Anasema chaguzi za humu nchini zimekuwa zikitumika na watu wachache kufyonza rasilimali za umma. Angela Cheror, K24, Samoja.